Mlituambia mnataka manager, hamtaki politicians. So leo nitawaletea Jimmy Wanjigi, nitawaletea Jimmy Wanjigi bwana, shangilia. Nitawaletea Jimmy Wanjigi.
Yes.
Na Jimmy Wanjigi sio mwanasiasa, yeye ni manager. Jimmy Wanjigi ako na party inaitwa Safina, na yeye ndio party leader, na deputy party leader anaitwa Willis Otieno, tena ni senior lawyer.
Pikipiki dongi.
Na Willis Otieno anahakikisha ya kwamba mtu akishikwa kwa maandamano lazima akuje hapo, hao wote watolewe. Wakati yule jamaa anaitwa Kinyagie alishikwa, alitekwa nyara na DCI, walihakikisha ya kwamba Willis Otieno na Babu Owino walihakikisha ya kwamba huyo kijana alipelekwa kotini na Amin Mohamed alikuja kotini na huyo kijana. So mi naambia Wakenya, presidential candidate mwenye atatoa William Samoei Ruto na Wakenya ndio watamsaidia ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.
Hey, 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 hey.
Na mimi nitaleta Jimmy Wanjigi mpaka Mukuru kwa Reuben.
Hey. Asante.
Nitaleta Jimmy Wanjigi mpaka Mukuru kwa Njenga.
Hey.
Mwanzo Willis Otieno, nakwambia mimi niko hapa Mukuru kwa Reuben, bunge la mwananchi. Nataka ulete viti 50 hapa, wanabunge wakalie viti.
Hey. Hey.
So Willis Otieno, viti sio kitu unaambia wanabunge ati subirini. Mimi nitakuja kwa ofisi yako nikuambie wanabunge wanataka nini, alafu mimi nataka ukutane na officials uwapatie viti 50 walete hapa kwa bunge la mwananchi kwa Reuben.
Jimmy atoa viti 300 bwana, si 200.
Viti 300. Mimi nimeongea kuhusu Willis Otieno. Jimmy Wanjigi ataleta hata 1,000.
Ah, sio.
Jimmy Wanjigi ataleta hata viti 1,000 mpaka wanabunge wakae, viti zingine zibaki wazi.
Asante sana. Eh, Jimmy.
Sasa Jimmy Wanjigi, mimi nakuambia utaanza kutembea Oktoba. Mahali ya kwanza kukuja hapa Nairobi ni hapa Mukuru kwa Reuben. Ukuje uone vile watu wanaishi.
Hey.
Ukuje ununue wa kina mama unga, usaidie vijana, usaidie wanafunzi wale ambao bado wanaenda shule, uwalipie school fees. Ya mwisho, kesho ni maandamano, kesho ni 7/7. Nasikia Kipchumba Murkomen ametutishia, anatuambia atafunga barabara zote ya kuingia CBD. Lakini Kipchumba Murkomen kufunga barabara za kuingia CBD, hiyo ni hasara kwa wafanyabiashara wa Nairobi, kwa sababu sisi maandamano yetu ni ya amani. Achana na wale ambao wanafanya biashara, waendelee na shughuli zao za kawaida kila siku. Shida yenu ni moja, nyinyi ndio mnaleta goons, Kipchumba Murkomen, alafu wanaenda wanavuruga watu town, wanaenda wanabomoa maduka, wanaenda wanaiba vitu za watu. Sisi hatuna shida, sisi maandamano yetu ni ya amani. So kesho, kama unajua unatoka Kileleshwa, unatoka Lang'ata, unatoka Karen, unatoka Lavington, nyinyi pia tokeni nje. Si ati wale ambao wanaishi Eastlando peke yake ndio wanaenda maandamano, na kila mtu anaumia. So kila mtu hapa Nairobi, kesho ni maandamano, kujeni maandamano nyinyi wote. Asanteni sana.